Bwana Whozu kapata mtu mwingine.
Whozu. Ah bana, Whozu mimi unaniambia watu panyarodi au nini au rafiki yangu. Tuongee watu wa maana bana. Sasa Whozu mimi mzungumzie Whozu kweli?
Story ni hapa ni kwamba kuachana na Wema na kuchukua mtu mwingine.
Sasa Wema ni nani bwana? Wema nyota ishafifia. Ongea watu kidogo.
Bosi ilimpa dawa kwamba arudi kwenye piki
Kuja kuchukua dawa mara mia sasa hivi hata uniambie kiredio. Whozu na Wema na mke wake na kiredio wanaotrend, hata kiredio wanasikika mjini. Whozu na Wema nani anawasikia? Nani anataka kuwafuatilia saizi? Tuongee tu ukweli, tuache unafiki. Mara mia hata kiredio na vidola mara mia kidogo, maskini ya Mungu.
na vidola.
Mungu awasaidie. Wanakuja kuja hao kidogo hata ndio wanasikika. Whozu Wema nani anamtaka?
Umewaona nini kwenye kioo?
Yani naona ujue kwa sababu gani? Ni wapambanaji. Si unajua wapambanaji wanajitafuta, alafu ile kimtandao wanavyoenda hivyo nini, si unajua kiredio katokea mbali, si unajua?
Yeah.
Kwa mtu anayepambana kweli. Mimi napenda sana kwa sababu mimi maisha ya kupambana sinayajua na bado napambana.
Yeah.
Za Wema na Whozu nyota hamna kitu. Yaani tuache kuongea masuala ya msingi, tumuongelee Wema na Whozu rafiki yangu.
Kwa pale kwa kiredio hujaona zile maisha ya kuigiza, umeona uhalisia.
Hata kama maisha ya kuigiza, of course sometime unapokuwa mkubwa unapanda panda, kuigiza igiza kidogo kupo, lakini mimi napenda mimi napenda wafike mbali. Ninapenda kwa sababu wanajituma. Ni watu ambao unaona kwenye mtandao wanajituma basi. Sio kwamba nawafuatilia sana, naona. Yani nimekupa mfano, yani caption zile, yani za Whozu na Wema na Kiredio. Sasa si bora hata Kiredio rafiki yangu, kwa sababu nani mjini anamzungumzia Wema? Nani? Hem niambie. Kwa sababu ukishajaliwa mara moja ukaharibu, Mungu waga ana cancel mipango yake. Ukipewa nafasi itumie. Sasa Whozu ana future gani rafiki yangu? Hivi mfano mimi ndo ningekuwa Wema mwanamke labda. Hivi kweli Whozu anaweza akanitongoza nikakubali kweli? Pale najifunza nini au napata nini? Niambie tu wewe, niambie napata future gani? Yaani ngoja nikwambie, hatuwachaguli watu mapenzi. Niambie, yani unajua mwanamke mwenye akili timamu aliyekomaa kiakili.
Mapenzi upofu.
Astaghfirullah. Upofu kweli, lakini sasa hivi hamna upofu. Wanawake wana akili, sio zamani. Zamani ndio ilikuwa upofu. Hayo maneno ya kienga achana nayo. Wanawake sasa hivi wana hii knowledge, wanakaa sehemu yenye faida na future. Sasa
Sasa hivi wanaangalia marisho,
sio malisho, future.
mustakabali.
Hata mwanamke akitaka kukuzalia, labda uwe na hela nyingi afu mbososo, anakuzalia mtu mwenye future. Yaani mwanamke akurupuki, afu msionage wanawake wajinga. Yaani mwanamke mjinga ni ule uliyomuokota shamba kule anakatakata miogo kamleta mjini. Lakini mwanamke wa mjini anajua michezo yote, biringi bayoyo zote. Sio fala kama unavyozani rafiki yangu.
Bwana tumalize ipo, naomba nini Rich Media.
Rich Media mimi nawakubali, afu sasa hivi mnaenda juu. Mnaenda juu ile mbaya. Yaani mnaenda juu mwanangu sasa hivi. Kila ukinani unakuta Rich Media. Yaani ina maana mpaka miradi yayo mnataka mumkimbize. Inshallah mimi nawaombea, napenda mfanikiwe.
Ujiangalia kwenye kioo hiyo?
Kwenye kioo ninaona juhudi zenu ndizo zitazofanya mfike mbali. Saidi Lugumi ana vijana hapa tunawajua sio chini ya watatu. Kazi yao ni kutumwa, nenda pale nenda pale, na magari mazuri anawapa na majina wanaweka na wanaonyesha hela, lakini hela za mwamba Lugumi. Ushasikia anapiga kelele?
Hapana.
Ushasikia nzinzanza?
Hapana.
Ushasikia wiwi?
Hapana.
Kwa nini? Nakwambia tena, hela ina adabu na heshima, hela itakagi kelele. Sisi maskini ndo tuna kelele kwa sababu tunapata vinchwechwe chwenchwele.
Kwa Tazo wao wanataka kutuambia nini?
Kuna vijana hapa mjini.
Wakina nani hao?
Ala.
Wapo wapi hao?
E bana, tena wanakatoza, maana ukiwa boya kolo unaweza kusema vijana kweli hela za kwao tunajua.
Wanajishughulisha na nini?
Alafu Saidi Lugumi ninachompendea, anaweza akakupa hata kitengo au akakwambia akafanye kitu fulani, akuingilii wala hata akija kuhojiwa anaweza hata akakukataa wala hawezi kukuumbua. Tajiri Lugumi ana roho nzuri, na ndio maana Mungu anampa, kwa sababu Tajiri Lugumi kwa haraka haraka ninaamini historia ya maisha anaijua. Kwa hiyo mimi napenda anavyofanya na siwezi kumsema vibaya. Yaani siwezi kumsema vibaya kwa sababu ni mtu mwenye moyo sana. Bana, yani kila mtu ana future yake. Mimi future yangu naamini ni kubwa sana kuliko Mwijaku, Japo labda ana umri au kuna vitu anaweza akafanya Mwijaku mimi siwezi kufanya kutokana na umri na ule mwili, personality, muonekano. Kuna vitu mimi siwezi kufanya, yeye anafanya. Kwa hiyo unaona hapa mjini. Kwa hiyo ili uweze kuishi lazima Ukate mshipa wa aibu. Mwijaku anaweza. Na mimi napongeza kwa sababu si anatafuta. Kwa hiyo mimi sina ubaya kwamba labda nimkandia, naona ndio pati yake, maisha yake anapotafutia. Na kweli anaishi.
Sasa wewe ukiwa Mwijaku na Doto Magari influencer, au wote unaweka chungu kimoja au unatofautisha?
Doto Magari bwana, Doto Magari yeye ni mtu wa kuongea kama kuburudisha, lakini sometimes anakuwa anaongea vitu ambavyo viko perfect. Ya sasa yani hawa unajua kwenye swala la mimi labda uniambie engo gani. Kwa Doto Magari mimi nitapenda au ninaweza nikamchukulia kama ni mtu ambaye ukitaka sifa, ukinunua gari jipya, ukataka kwenda pale akupeleke mjini, ukitaka maneno ya kizalamu yale, Doto Magari is right. Na naweza yani unajua kila mtu kuna pati yake ambayo unaweza ukamsapoti au ukamuelewa. Mimi mara mia hata Doto Magari namsikilizaga kwa sababu nacheka. Mwijaku mimi sichekagi. Sielewi anaongeaga nini kiukweli, no. Doto Magari anachekesha of course. Mwijaku mimi sielewagi anachofanya. Nisiongee unafiki na sio kwamba namchukia, ni mpambanaji, apambane.
Au tumzungumzie Revocatus Clayton Chiponda, Baba Levo, before hajawa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ulikuwa unamweka kwenye group gani?
Mimi hao siwaelewi kiukweli, nisamee. Huyo Baba Levo, mimi Baba Levo Mwijaku, kiukweli siwaelewi. Yaani waga siwaelewi, yani hata yani sijui niongee nini. Sielewagi tu protocol zao, sielewagi. Naonaga tu ni watu kama wa nini? Mapepe mapepe waluwalu tu, siwaelewagi, mimi sielewagi. Labda sielewi, labda kitu anachoongea au anafanya nini sielewi.
Mmoja sasa hivi kawa mbunge akiwatumikia wana Kigoma.
Sawa, kuwa mbunge sio issue, hata unaweza kuwa mbunge ni Wallahi unaweza kuwa mbunge ni kutokana vipi?
Sema kweli Taz.
Uwe kwenye mifumo ya chama, alafu pia ongea yako, pia wakikupitisha ukiwa na nyota watu wanakuelewa, unaweza ukawa, lakini pia unaweza watu wasikuelewe na ukapita. Hii si Tanzania bwana. Mambo yako mengi.
Bwana, sasa tukitoka hapo sasa Tazi, tumalizie hilo swala la Dudu Baya na issue ya Mkubwa Fella. Kiujumla sasa tutamatisha hapo. Wewe maoni yako ni nini?
Dudu Baya kakosea. Kakosea kwa sababu tukisema tuongee mapungufu ya Dudu Baya, Dudu Baya mimi aishakaa kwenye nyumba zangu apartment na ajui kama mimi nyumba ni za kwangu. Analeta mademu pale, anapiga mayowe, analeta ubabe ubabe. Yani bado ana maisha yale katika dunia hii hayatakiwi, maisha yale ya kizamani zamani. Na hisi ni kumuombea, lakini pia inatakiwa kuna wakati sasa Dudu Baya sikatai, anaongea ukweli, ila kuna baadhi ya vitu aachane navyo. Mfano kama maisha anayoishi ya mwaka 90 na sasa mabaya, watu wanaweza wakakumind, wakaamua tu kukuwekea hata sumu, wakakuloga, wakakufanyia kitu kibaya. Lakini pia katika hii ongea ya juzi, mimi ile ningetamani alikurupuka pale, vile vitu hakutakiwa kuongea, yani alitakiwa aongee yule mtu ni mzima. Sasa mtu akiwa kwenye majeraha unamuongezea majeraha,